Ni nini? Na hawa wanafunzi kabla hawajampokea Roho Mtakatifu. Wainjilisti, mtusaidie. Kuna wakati mnatuhubiri uongo kwamba tukija kwa Yesu matatizo yataisha. Hivi kweli wainjilisti watatu na waona kweli mmemnyang'anya shetani mtu, alafu aje huko akae kishetani aseme, ah, hewala bwana, wamenizidi nguvu. Tuwaambie watu kweli. Ukihama kutoka ufalme wa giza kuja ufalme wa nuru, unahitaji nguvu kuwa shahidi, kwa sababu kuja huku umetangaza vita. Kama wewe Yesu alikupa tambarare, tukiwa tumekaa wawili ndio tuambiane, unajua mwenzio niko kwenye tambarare, kwa sababu yawezekana mwenzio ninapanda mlima. Wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Tuna nyimbo za ajabu sisi. Kileta mchezo kwa Yesu, wengine. Sasa nyinyi mko wapi? Mnapanda, mnashuka? Na hii huwa ni milima ya nini? Tutapokea nguvu sio za kupanda wala kushuka milima, ni nguvu za kuwa mashahidi. Shahidi ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa kile anachokiamini kwa yule anayemtolea ushahidi. Kama mimi nasema nitakuwa shahidi wa jambo fulani kuhusu ndugu yangu Katabaro, maana yake niko tayari kufa kwa sababu ninaamini yale ninayoyasema kuhusu yeye ndivyo ya Petro. Kabla Yesu hajasulubiwa akasema, Bwana wewe hata wangekukana wote mimi. Akafika kwetu kabinti kadogo kadogo kama wajina wangu, akamwambia, bana na wewe Petro mvuvi aliye konki master wa kuvua, shapigana na dhoruba, kabinti kadogo tu kama wajina wangu hapa. Akamwambia, na wewe ni mwa. Akasema, dada, mimi unikome. Akazunguka upande wa wili, katokea tena kabinti kengine kakasema, wewe hata kuongea kunafanana, mimi simjui mtu huyu, unitue. Yesu akasulubiwa, akafufuka. Wakashangilia, amefufuka, amefufuka. Zile siku 40 Petro akawakusanya wenzake akasema, jamani, kazi pekee tunayoijua wewe ze mwana wa nyinyi wana wa Zebedayo, alitukuta tunavua, twendeni tukavue, hatujui kitakacho. Na wengine hapa tusharudi kuvua baada ya kuokoka, tumekumbuka zile kazi zetu za zamani, ila tumebaki na ustaarabu tusionekane washenzi. Kwa hiyo tuna dini ya kirokole, ila tulisharudi kufanya nini? Kwa sababu nguvu ya kuwa shahidi haipo. Wakavua mpaka siku moja Yesu anakuja akaambia, wanangu, mna kitoweo? Ah, unajua tumekesha hakijaeleweka. Ambia basi shusheni nyavu hapo. Wakashusha wakapata. Petro alikuwa tumbo wazi amefunga tu kinani hivi. Alipoona naye akasema, oho, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye
Dhambi.
Mathayo 6:10 anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko. Ili hili la mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kama yanavyotimizwa mbinguni, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa hatusali sala hii, maana ni ngumu kweli. Baba yetu uliye, jina lako, maisha yako yanalitukuza jina la Baba. Unavyoishi na mkeo na mumeo na watoto wako na jirani yako, kazini kwako, yanatukuza jina la Mungu. Ufalme wako, anasema yeye yuko ndani na sisi tumo ndani. Popote tunapoenda tuseme ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekuja mahali huko unakotembea, huwa wanajua kuna ufalme wa Mungu umesogelea.
Nchiwa ukitembea tembea huko wanajua kwamba ufalme wa Mungu unapita hapa, kuna balozi anapita. Maana tukiwa tunatembea huko barabarani ile CD ngapi ngapi, ubalozi wa Marekani, ubalozi sijui wa China, ubalozi sijui wa, tunajua balozi anafanya nini, traffic wanaheshimu, na sisi wengine tunafanya nini? Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yako kama yanavyotimizwa wapi? Sasa hapa ndio ule msemo wetu pendwa, roho hii radhi, mwili ni. Yesu alipofika hapo akasema, roho hii radhi, lakini mwili ni, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi. Huyu ndiye ambaye kabla hajaingia katika siku 40 za kupingana na yule mwovu, anatoka kubatizwa, anajazwa na Roho Mtakatifu, anatiwa nguvu, anakwenda siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi anashinda. Ndio maana Waebrania anatuambia alijaribiwa kama mimi na wewe pasipo kutenda, kwa sababu alikuwa na nguvu ya nani? Wewe kama unatenda dhambi, nasema hili ni jaribu, haina mlango wa kutokea. Inawezekana hujasoma Biblia, nasema hakuna jaribu litakalo kupata isipokuwa la jinsi ya nini? Pamoja na hayo kutakuwa na mlango kwa tambarare, kwa Yesu tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna milima. Tukikutana na majaribu sasa, mbona kama kuna milima, huyu atakuwa Yesu feki, bora nirudi kule nilikokuwa. Kwa hiyo unarudi kule ulikokuwa, lakini huachi kuja kanisani. Kwa sababu tutaanza kukufuata na kuuliza, ana hatukuoni siku hizi kanisani, ana hatukuoni siku hizi kanisani. Na sasa kuepuka hiyo kanisani tu tena nitakuwa na wahi kuliko na viti nitakuwa na panga na kufagia, nitakuwa nafanya nini ili wasitake hata kuja nyumbani kwangu, maana wanaweza wakuta nimening'iniza tunguli pale mlangoni. Sasa bora niwe na wawahi huko huko kanisani, tumalizane, nionekane mwema. Kuna watu tukija kwenu nikijifanya naenda kwenye friji utawahi, mtumishi, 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 mtumishi.